Kwa mara ya kwanza Fayma baby mama yake Rayvanny amezungumzia ishu ambayo inamuhusu yeye pamoja na Rayvanny kwamba status yao kwa sasa inasomaje, ni relationship, nazungumzia mahusiano ya kimapenzi, wamerudiana tena ama ni co-parent tu kama vile ambavyo tulikuwa tukifahamu awali mara tu baada ya Rayvanny kugundulika kwamba yuko kwenye mahusiano na Paula, kwa sababu mambo ni mengi sana yametokea, vitu ni vingi sana vimezungumzwa, lakini tulikuwa tunakutana navyo tu kwenye maandishi. Lakini hii hapa usiku wa jana kupitia kwenye listening party yake Hamisa Mobetto, nafahamu moja kati ya watu walioalikwa ni Fayma, na hapo ilizua gumzo kweli mara tu baada ya watu kuona kwamba Fayma amealikwa afu Paula ameachwa, wakati tukizingatia Hamisa Mobetto alikuwa mtu wa karibu sana na Paula. Lakini sio kesi. Ishu kubwa ambayo nahitaji kuizungumzia hapa ni kutokana na hiki ambacho amekizungumza kwa mdomo wake mwenyewe Fayma kuthibitisha kwamba yeye na Rayvanny wako vipi kwa sasa hivi. Na je, ni vipi kuhusiana na ule ujumbe ambao aliuposti siku ile akimshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa kumtoa ama kwa kumwepusha na vingi ama kwa kumvusha, yani kwa kumpitisha pitisha sehemu fulani hivi, kwamba sasa hivi ni kwamba ameyashinda ya dunia, kwa maana kwamba kuna kipindi alipita, alipitishwa. Sasa watu wengi sana wakafikiria kwamba huenda ni kwa sababu tayari ameshamrudisha Rayvanny wake mikononi mwake. Je, hili pia amelizungumziaje? Yote utapata kuyasikia hapa, kile ambacho mwenyewe amekiweka wazi ama amekizungumzia. Mimi hapa ni Mary Joseph, endelea kubaki nami, lakini kabla sijaendelea mbele nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kubofya hiyo alama ya kengele na ku turn on notification bell. Mambo yote yataenda sawa endapo utafanya hivyo tu, utakuwa wa kwanza kujipatia habari zetu punde tu tutakapoziweka mahali hapa. Of course mambo ni mengi sana na matukio kadha wa kadha bado yanaendelea kutrendi kuhusiana na usiku wa jana wa Hamisa, japo mambo tunaweza tukasema kwamba yani mambo yaligongana. Yalikuwa siku ambayo amechagua Hamisa Mobetto, kulikuwa na vitu vingi, ni usiku wa Miss Tanzania pia. Lakini kwa upande mwingine, I mean yule Beka pia alikuwa na tukio lake ile na mzazi mwenzake yule na bibi wake wa sasa hivi Beka Flavour namzungumzia, alikuwa na first born yake of course, yani ile jambo fulani vya Amazing, naye pia alikuwa na uzinduzi wa EP yake usiku wa jana, umeona, na mambo mengi kama hayo yaliweza kutokea. Kwa hiyo hata tukio la Hamisa Mobetto, vichache ambavyo tumeweza kuvinyaka ni kuhusiana na hii interview ambayo ameifanya mrembo huyu Fayma kutuelezea kwamba mahusiano yake yeye pamoja na Rayvanny yako vipi. Moja kwa moja ni kuendee kwenye kitu ambacho amekizungumza na nukuu, japokuwa amezungumza kwa kigugumizi kweli kweli, na hiko kigugumizi ndicho watu ambacho wamehisi huenda ni kweli hawa watu wako pamoja, kwa sababu mara nyingi sana unajua mtu unaweza ukamwelewa ama yani kutokana na vitu ambavyo anavijibu wewe mwenyewe unajiongeza kwamba hapa ni vipi, ni kuna ukweli ama kuna uongo. Mtu sometimes anaweza akajifunga kwenye kile tu ambacho anakielezea kupitia mdomo wake. Sasa aliulizwa kwamba wewe kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwako wewe na baby daddy wako ama Rayvanny, tetesi zinaonyesha kwamba mmerudiana. Hamisa Fayma akamuuliza yule reporter ama mtangazaji akamwambia, wewe umesikia wapi? Kwa sababu alishaanza kuguna, wewe umesikia wapi? Unaona? Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba ni kutokana na ile video ambayo zile clip ambazo zilisambaa kipindi kile kwenye birthday ya mtoto wao, kuonekana wako pamoja wanasherehekea birthday ya mtoto wao na picha ya pamoja tunaambiwa iko pale NLM Next Level Music pale ofisini imewekwa kabisa ukutani, picha ya baba, mama na mtoto. Kwa ni jambo ambalo lilitrend. Kwa hiyo yeye amelitolea majibu, anakuambia ni kawaida, kwa maana kwamba wao kila mwaka huwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wao, kwamba ni kawaida sababu si kila mwaka huwa tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wetu. Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti hapo, kwa sababu kila mwaka anakuambia wanasherehekea, kwa hata mwaka huu kusherehekea kwa wanaona ni kawaida, kwa sababu hakuna tofauti hapo. Na alipoulizwa kuhusiana na yeye kurudiana na Rayvanny akasema kwamba haelewi. Jibu lake kubwa alikuwa anasema sielewi. Sasa mtu anapokuuliza na kuanza kusema kwamba sielewi, kwa nini usiende specific kwamba ni yes or no? Yeye anakuambia sielewi, muulizeni mwenyewe. Mngemuuliza Rayvanny hilo swali angelijibu vizuri. Mimi ni mhusika sawa, lakini sababu vitu mnavyoviongea ni vigeni, kwa sielewi. Kwa anatuambia kwamba hilo swali la yeye kurudiana na Rayvanny aulizwe Rayvanny.
Yani aulizwe Rayvanny kwamba ndo anaweza akawa na majibu vizuri, kwa sababu yeye ni ngeni masikioni mwake, haelewi cha kutujibu, hana cha kutujibu, eti anasema haelewi kama yupo ama yupo. Unajua mtu anaposema sielewi, bora hata sijui. Lakini mtu anaposema sielewi ina maana hajui kama yupo ama hayupo. Kusema sijui ni kwamba I don't know, kweli kabisa ni mtu ambaye hana uelewa juu ya hili. Lakini sielewi ni kama neutral fulani hivi, huku nipo huku sipo. Kwa hiyo anakuambia kwamba kurudiana naye haelewi kabisa. Fayma amesema haelewi kabisa kama amerudiana na Rayvanny ama haelewi ama nini, lakini ametuambia kuwa yale ambayo ameyaandika siku ile kwenye Instagram page yake, akituambia kwamba ni binti mwenye umri mdogo, hakustahili kupitia hayo katika umri wake huo aliyokuwa nao, ila ndio hivyo, anamshukuru Mungu kwamba amemvusha na amempitisha salama. Watu wengi tulifikiria kwamba huenda ni kwa sababu ya Rayvanny kwamba ameweza kumrudisha Rayvanny mikononi mwake, familia yake imeweza kurudi nao wako sawa, lakini anakuambia wala hakuwa na maana hiyo ambayo sisi tumeichukulia ama kufikiria. Yeye ni sawa, ni msichana mdogo na ni mengi sana ameyapitia katika umri wake huo. Kwa hiyo hata hapo alipofikia ni hatua kubwa sana ambayo ameipiga, kwa sababu ni mengi sana ambayo alikuwa anakutana nayo, alafu ilikuwa ni ngumu sana kuyavuka. Kwa hiyo amemshukuru Mungu kwa sababu ya hilo tu. Anakwambia wala halihusiani na mahusiano wala familia, ni yeye mwenyewe binafsi. Anakwambia sikuwa na maana ya mahusiano wala familia. Unaona? Lakini pia ameulizwa kuhusiana na yeye changamoto alizozipata kipindi kile yuko mbali na Rayvanny. Hapa amekana kabisa, anakuambia yeye hajawahi kuwa mbali na Rayvanny. Wakati tunafahamu kuna kipindi Fayma alikuwa mbali kabisa na Rayvanny, kipindi ambacho Fayma wametengana, baadaye tukaona kwamba Rayvanny hayupo kwenye mahusiano na Paula, ni kipindi ambacho Fayma kilimweka mbali, lakini anatuambia kwamba yeye hajawahi kuwa mbali na Rayvanny. Lakini zaidi ametuthibitishia kwamba yupo kwenye mahusiano, yani kwamba yupo kwenye mahusiano tena serious ambayo ndoa inaweza ikatokea. Wanakuambia kila kitu kinawezekana, kwa ndoa ni matarajio na inaweza pia ikatokea, lakini anatuambia kwamba yupo kwenye mahusiano ambayo ni serious. Je, ni mahusiano gani hayo? Ni yeye na Rayvanny ama ni mahusiano yake mengine? Kwa sababu mwanadada huyu naye pia nowadays amekuwa msiri sana katika mambo yake hayo ya mahusiano na kadhalika. Na hivi tetesi nyingi zinatuambia kwamba yupo kwenye mahusiano na Rayvanny. Sasa hatuelewi hayo mahusiano ya serious anayoyazungumzia ni ya bwana ni yeye na Rayvanny ama ni kitu gani hapo, ni namna gani, vipi? Sasa watu wamemwambia jamani, sasa hii unaficha ficha nini? Si ukubali tu, sema Yesu yabaki. Unakuwa kama mwizi mwizi, kwa sababu hata ukiangalia reaction yake ama appearance yake, yani muonekano wake vile anavyozungumza ama anavyojibu maswali, unaona kabisa kama ni mtu ambaye anaepuka kitu fulani ama anaficha kitu fulani. Of course ni vizuri, hauwezi ukaweka mambo yako wazi, lakini katika hili, na mara nyingi sana watu huwa wanakana inapofikia kipindi unaulizwa kuhusiana na mahusiano yako nini, ndio wachache sana wanaoweka wazi. Mara nyingi sana huwa kwenye interview anakana, lakini huko kwenye mitandao tunaona. Kwa hiyo naye amekana kabisa, anakuambia yeye haelewi kwamba yupo kwenye mahusiano na Rayvanny ama hayupo, lakini hilo swali twende tukamuulize mwenyewe Rayvanny. Yaani ni kama tu Queen Darleen alivyotujibu kutuambia kwamba hajui kama yupo kwenye ndoa ama hayupo, ila hilo swali anaweza kalijibu mwenyewe mume wake Lisi, akaenda anaelewa kama mimi nina mke ama sina mke, nimeshamwacha. Kwa hiyo hata yeye Fayma anatuambia kwamba haelewi hilo swali, ni vema tukamuuliza Rayvanny kwa sababu yeye ni mambo mageni kwake, lakini hiyo sielewi anavyojibu, ukimwangalia naona kabisa kuna kitu ambacho anakificha. Huyu hapa anasema sasa unaficha nini? Badala akubali tu Yesu ya baraka, anakuwa kama mwizi bana, wakati ni mali yake. Huyu anasema sema hii pisi ni mbovu tu. Huyu anasema eti sielewi, utaelewa tu, mtoto mdogo akuvunjia mahusiano. Mwingine alicomment akasema sielewi, mnaambiwa mnashindwa jiongeza. Yani kwamba ili jibu la sielewi hili ni unaweza tu kujiongeza kwamba hapo ni kwamba ni kweli wamerudiana. Kwa hiyo sielewi ni kama mbwembwe tu za kujitrendisha. Huyu anasema ataelewa tu, mwingine akasema sielewi ndo jibu, mbona kama hujiamini mtanga. Huyu anasema umejibu vizuri sana my dear, huelewi. Huyu anasema kome shenzi, sasa hivi haelewi, mwanzo kilivyokuwa kinaringa. Mwingine akasema sema Fayma mzuri hata bila filter, nyie hivi mshawahi kuona mastaa wengine wakiwa bila filter? Bana. Huyu anasema basi anajikuta keki kila kitu sielewi, kwani akijibu inakuwaje?
Akamtusi pale. Unaona, huyu anasema hawajarudiana, nyewe waandishi tu ndio mnalazimisha. Humuoni anashindwa kujibu. Huyu anasema mwamba ni msiri. Ai, huyu anasema hawa wanaogopaga kwa sababu wana madanga mengi sana, wapuuzi hawa. Lakini huku mwingine alikuja kucomment akasema uelewi nini wakati lugha Swahili, sisi be opening. Huyu anasema huyu sio Fayma yule wa Tanga, haelewi tena. Huyu anasema watu wengine bana wanajikuta eti sielewi, bora hata usielewe komwe. Kwa wanasema waandishi wetu wa habari pua kabisa, yaani hivyo. Wanasema hamna kitu hapa. Wanasema sasa mwanaume mwenyewe cha wote utajisifiaje, bora kula kimya tu. Kwa ndo hivyo, watu wengi sana wamemnanga hapa. Sema ni lazima tu aseme aelewi kwa sababu ni mtu ambaye pengine ana watu wengine huko kwenye mahusiano. Sasa yule atakapotaja tu kwamba yes nipo, vibarua vingine huko vinaweza vikaota nyasi. Kwa hiyo ipo hivyo. Huyu ni Fayma anajaribu kutuambia kwamba haelewi kama yupo kwenye mahusiano na Rayvanny ama hayupo, haelewi hizi tetesi ama hizi habari zinazosambaa hajui, ila anachokijua yeye ni kwamba yupo kwenye mahusiano ambayo ni serious na ndoa ni jambo ambalo linawezekana. Sasa yupo na nani, akili kumkichwa, hilo nahisi atatujibu siku nyingine, japo ni ngumu sana, ila kama ni ndoa basi tuitarajie. Wewe kwa majibu haya ya Fayma ya kutuambia kwamba haelewi, na ni vizuri tumuulize Rayvanny mwenyewe, umemuelewa elewa vipi hapa? Yani kwa saikolojia yako, yani wewe mwenzangu uende kwa ni mwana saikolojia, kwako unalisomaje ile jibu lake Fayma kusema kwamba hii kila kitu haelewi elewi yani? Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.